Cecilia Magola wa kwanza wa kiume. Nina miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na ndoto kama baadhi waliokaa hapa ndani. Sasa wangapi ambao tuna ndoto mbalimbali ambazo tungependa kuzitimiza duniani hapa? Nyosha mkono wako. Do you know, unajua kwa nini watu tunanyosha mikono juu? Ushawahi kujifunza hiyo? Ya tunaponyosha mikono juu maana yake we are connecting what we think, what we agree with the invisible power, the power that's unseen. Unaponyosha mkono juu maana yake unaunganisha kile unachokipenda wewe na nguvu ambayo ni kubwa kuliko wewe, ambaye ni nani? Okay. Asante sana. Makofi kwenu. Ukitaka kujifunza kujua jinsi ya kuweza kufanya vizuri ili uweze kupata vitu vizuri, cha kwanza lazima uweze kuaccess, yani wewe uconnect na dunia ya teknolojia. Kwa nini? Kwa sababu dunia inaenda inabadilika kila kunapokucha. Sasa hivi hapa zamani tulikuwa tunasoma magazeti, si ndio? Tunaenda kununua magazeti sehemu fulani. Sasa hivi watu hawaendi kununua magazeti. Umekaa ndani unaingia pale unaanza kuscroll. Sasa hivi zamani tulikuwa tunaenda kusikiliza tu yale anayofundisha mwalimu. Sasa hivi mwalimu anaweza akaintroduce topic, ukaenda kwenye Google, ukaenda kufanya nini? Ukasoma, ukaenda darasani ukaenda kufanya mtihani. Have you ever seen this? Umewahi kuona hii? So guys, panaweza pasifanyike biashara kwenye maisha yako, kwenye kichwa chako pamoja na elimu yako ya biashara if you are not willing to connect yourself with the technology. If you are not willing to connect yourself with the information age, with the globalization. Yani kama hauko tayari kujiunganisha na utandawazi, dunia wewe inapitia hapa. Yani dunia inapita juu, wewe uko chini. Biashara, kwa wale ambao mko mnategemea kuingia kwenye biashara, kwenye ujasiriamali, kwenye miradi, kwenye kuanzisha vitu vyovyote vile, aidha kilimo au kitu chochote kile, huwa tunakuwa tuna malengo mawili ya kuanzisha kitu chochote kile. Aidha biashara, enterprise, entrepreneurship, labda ujasiriamali, enterprises, ama labda kitu chochote, labda mradi na nini. Tunakuwa tuna malengo ya aina ngapi? Mbili. Lengo la kwanza, nataka nianze kufanya kile ninachotaka kukifanya kwa sababu nataka nipate pesa ya kukizi maisha, kulipa water bill, nini, bili ya maji, kulipa bili ya umeme, kupeleka watoto shule, na kuweza kufanya nini, labda kupata chakula, hivyo uhakika wa kula, yani only for your own security, yani kujitengenezea ulinzi wa wewe kwamba usije ukateseka au kutaabika siku moja kwa sababu ya kula. Na hili ndio lengo ambalo watu wengi sana wako wanafanya. As long as nyinyi hapa mko mnasoma hiki kitu, kinaweza kisiwapeleke kabisa kule mbele kama hamwezi kuyajua haya. Kwa sababu kwenye haya makundi mawili ndo hapo unaweza ukaona kwamba this man will fly to the highest. This man will stay at the way they are. Yani unaanza kuwaona wale watu. Mimi kama consultancy ambao ni mwenye experience ya zaidi ya miaka 8, na kuuliza tu maswali matatu, najua kwamba kwenye kile unachokifanya ukipata pesa sana, utajiri wako utakuwa chini ya milioni 100. Yani ukipata sana pesa, utajiri wako unakomea hapo. Lakini kwenye kile unachokifanya ukipata pesa sana, you are going to fly to over 10 billions. Kwa nini? Kwa sababu success is within the mentality. Yani mafanikio yako kwenye nini? Hapa. Kwa kuna unaweza ukafanya biashara kwa ajili ya kukidhi haya mahitaji. Na kuna wale ambao wanataka kufanya biashara kwa ajili ya kupata mafanikio. Na maanisha nini? Kuweza kupata kile ambacho unachokitaka kwenye maisha, kuanza kusaidia watu wengine na kuanza kutengeneza philosophy ama falsafa ama kuacha kumbukumbu. You leave the legacy through what you are doing. Kwa unaweza ukafanya kile unachokifanya kwa sababu ya kupata pesa, ili uweze tu kupata pesa hizi ndogo ndogo na nini na nini kama kawaida, ambayo hii ingeweza ikakufaa sana hata kwenda tu kwenye ajira. Lakini pia unaweza ukafanya kile unachotaka kukifanya kwa ajili ya kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi, na mwisho wa siku nchi ikaanza kunufaika na wewe, sio tu ukoo wako. What do you do? Namba moja, unakitafuta kile unachokipenda kukifanya. Namba mbili, unatafuta watu wa kufanya nao. Namba tatu, unaanza kutengeneza empire. Empire. Sasa, yani empire ni jamii ya watu waliokubaliana kufanya kitu cha aina fulani kwa ajili ya kutimiza lengo fulani, na kila anayefanya ana mtizamo wa hiyo aina kama aliyoko juu yake, ana upendo wa ile aina kama aliyoko juu yake, na ana jitihada za aina ile ile. Sio tu kuhusu masomo, sio tu kuhusu elimu, sio tu kuhusu kile kitu chochote kile, isipokuwa utayari wa kwenda wapi? Kule mbali. Sawa sawa. Kuna hivi vitu hapa ni lazima sana kuweza kuvijua. Mnajifunza jinsi, kwa sababu tukitoka vyuo tunaambia tu kuhusu success tu, yani success tu. Nenda shule, kasome sana, Fanya vizuri, uwe wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukishamaliza nenda labda chuo, kamaliza hivi na hivi. Ukishamaliza tafuta ajira kwenye kampuni kubwa. Ukishamaliza anza kumheshimu bosi wako ili uweze kudumu pale kazini na nini. Ukishamaliza kumheshimu bosi wako, subiri muda wa kupata pesa kwa ajili ya kwenda kufa nayo. Lugha ya haraka haraka ambayo ni lugha sasa rahisi inaitwa kwamba subiri pesa ya kufanya nini? Bwana mkubwa anaijua pesa ya nini? Ya kustaafu, kiinua mgongo. Swali ambalo tungeweza kuulizana mimi na wewe, are you sure kwamba ukiamua wewe kusimama wewe kama wewe huwezi kukipata kile kiinua mgongo ambao watu wanapewa baada ya kufikisha miaka 60? So if they are there, kama wapo, nini hasa ambacho wanakifanya kwa ajili ya kuweza kupata hii pesa? Namba moja, wanajifunza jinsi ya kufanya vitu vya zaidi ya wastani, yaani kufanya vitu zaidi ya nini? Ya wastani. Namba mbili, wanatafuta mawazo ambayo wao ndio wanapenda kuyafanya, alafu wanaingia mle ndani kwa jitihada, kwa upendo, kwa amani, kwa kujituma, kwa kujitoa sadaka, ili kuhakikisha yale mambo yao yaweze kutimia. Kwa sababu haya ya jinsi ya kuanza, jinsi ya kukua na jinsi ya kufanikiwa kwenye biashara tunafundishwa hapa chuoni. Mimi nataka nikuwekee ile kwamba ukitaka kufanikiwa unatakiwa ufanye, ukitaka kufeli unatakiwa ufanye nini? Kwamba kwa nini sasa biashara nyingi au miradi mingi au mawazo mengi yanashindwa kufanikiwa? Kwa sababu kila aliyefanikiwa, kila aliyefeli huwa anakuja na sababu zake mwenyewe. Walikuwa wananitazama jicho baya sana bana. Yule fulani sasa alikuwa anafanya hivi na hivi. Si hivi na hivi. Yaani anakuja na sababu zake. Na bahati mbaya zaidi, mwalimu wangu wa saikolojia alisema kwamba Magola, ulishawahi kuwaza ni kwa nini dunia inalazimisha kuwa na viongozi? Kaambia, ili tupate watu wa kutuongoza. Akasema kosa. Nini? Kosa. Lengo na mazumuni ya dunia kuwa na viongozi ni ili tupate watu wa kuwalaumu. Unaona bana, asingekuwa kwa anatuambia kuja hapa hivi na hivi. Na ndio maana kwenye dunia hii ukitafuta lawama ni nyingi mno. Nyingi mno. Kwenye saikolojia wanatupa kabisa report kwamba tunawaza mara 40,000 mpaka 50,000 kwa siku, ambayo kwenye yale mawazo 40,000 mpaka 50,000 kwa siku, 80% ya yale mawazo yote huwa ni hakuna, ni zero tu, ovyo ovyo, yani ni negative negative negative. Nimesimama hapa unawaza labda kunipiga kibao, nimesimama hapa unawaza kunisukuma, nimesimama hapa unasema angebadilisha mic hii siipendi, nimesimama unasema angevaa hivi, yani si nyumbani wamefanya hivi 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 hivi. There is no case with that, but the mindset has to operate in the way. Sasa kwa nini biashara nyingi zinafeli sana hapa duniani? Namba moja, unaweza ukarekodi kwenye hili eneo au ukaandika hivi vitu hapa, nitakwenda kushare na wewe, na hopefully if you understand this better you will do better. Juzi nilikuwa nimeandika kwenye nani yangu kwenye status kwamba if we learn better, Geita, Paul Magola will be in Geita. If we learn better we can do better. Sasa cha kwanza tunasema kile kinachofanya watu wengi, biashara nyingi, miradi mingi kuweza kufeli ni kukosa kitu kinaitwa ownership mentality. Ownership what? Mentality. Business ownership mentality. Hii ni ile akili inayotengeneza upendo wa kukiamini kile unachokifanya. Upendo. Upendo huwa unatengeneza hope. Hope ni matumaini. Kwamba I may not be successful today, lakini baada ya miaka kadhaa naweza nikafanikiwa na hiki kitu. Namba mbili ya hivi vitu ambavyo vinavyokosekana sana ni kitu tunasema expectation. Expecting too much too soon. Unaanzisha biashara sehemu fulani, unahudhuria pale saa 12 asubuhi kila siku kwa mfululizo kama wa wiki moja, wiki ya pili nguvu inaanza kupungua. Kwa nini? Kwa sababu umeweka, you expecting too much too soon. Yaani unaweka, kuna watu walikuja hapa kuja kusoma, kuna watu wako wanasoma hapa, wanatamani tu kwamba cheti apewe kesho. Yaani cheti nipewe kesho, alafu nikafanye biashara zangu, au nikafanye kazi yangu, au nikafanye kitu changu ninachotaka kufanya. If you expecting too much too soon, utapaniki, utapasua ubongo wako. Kwa nini? Hao umo ndo wanamopatikana wale watu wa kujinyonga, wa kukata tamaa, wa kufanya nini, wa kuchana vyeti, wa kutukana, wa kuchukia elimu, wa kuchukia nini, ndo wanapatikana humo kwenye expectation. Kwa nini? Kwa sababu kwenye chochote kile unachokitaka, chochote kile ambacho unachokifanya duniani kina vigezo. Hakuna kitu ambacho hakina vigezo, yani kina taratibu. Kwa kizungu wanasema kwamba there are some steps you have to go through.
Wakati unakuja kutoka nyumbani uliruka. There were some steps, ndio? Wakati unakuwa uliruka. There were some steps. Kwa kuna steps ambazo ni lazima ziweze kuwepo. Hauwezi kushine siku moja tu. Never. Utapaniki, utachukia watu, utayachukia mazingira, utachukia kila kitu. Bahati mbaya sumu huwa tunazizalisha sisi wenyewe. According to psychology, tunasema tunatengeneza wale watu ambao wanaotuzunguka sisi. Yaani mimi naweza nikatengeneza nyinyi kuwa marafiki zangu kwenye ubaya au kwenye uzuri. Kwa nini? Cha kwanza nikitaka kuwatengeneza kwenye ubaya, mimi nakuwa nakaa nimenuna tu, kama vile mtu anayekula nini, anayekula limao. Na ushawahi kuona mtu anayekula limao anapotembea, yani kuna watu wanatembea kama amekula limao. Na kuna watu duniani hapa wanatembea kama anakula embe, anatabasamu, yani anatabasamu tu. So you become what you attract. You attract what you become, what you attracting. You can create your own environment. Unaweza kutengeneza mazingira yako wewe mwenyewe ya watu wanaokuzunguka, wawe wabaya au wawe wazuri. Kwa nini? Kwa sababu tunavyotembea duniani tunapanda vile vitu ambavyo tunavyovipenda. Unapenda machuki, chuki, chuki, unapanda chuki, chuki, chuki. Kila mtu anayekuona na yeye anachukia tu bila tatizo lolote, kwa sababu tafasiri au uso huu unaoona, uso huu huwa unazungumza nina shida. Yaani uso unasema nina shida, nina furaha, nina raha sana, nina hela, nina nini, ninapenda, ninachukia nini, mimi ni mnafiki, mchoyo, nini. Yaani uso. Na ndio maana kwenye sales wanasema the number one people buy is the facial impression. How you appear at first time when you met me. Ulionekana vipi kwa mara ya kwanza wakati unakuja kukutana na mimi? Ukionekana ulikuwa na hasira, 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 hata na mimi mwenyewe nitaanza kusema, ah, huyu mtu bana, hata ile siri yangu ya hivi na hivi siwezi kumwambia. Alafu huyu mtu bana, mbona kama naanza, yani unanitengenezea mimi wasiwasi, wewe ndio unanitengenezea mimi wasiwasi. Kwa mara nyingi sana maadui hata wanaotuzunguka according to psychology tunawatengeneza sisi wenyewe. Kitu ambacho watu wengi wanakifeli kukifanya pia kwenye biashara, nimesema cha pili ni nini? Nimesema expectation. You have to expect according to the engagement. You have to be pragmatism. Lazima uwe pragmatism. Pragmatism maana yake to be practical, engaging. Kufanya vitendo vya kufanya kile kitu kiweze kwenda kila mara. You be involving yourself, doing yourself, pushing yourself, building your mind up, building your mindset, creating your mindset by engaging, doing it again and again and again. Namba tatu, coming to try, not to do. Kuingia kwenye biashara au kwenye mahusiano au kwenye kitu chochote unachokifanya kwa ajili ya kwenda kujaribu na sio kufanya. Unajua watu wanajaribu jaribu sana. Anajaribu, anakusema tena mwingine unaweza kumsikia kwamba nimeamua tu nijaribu na biashara nione. Sasa ukienda kujaribu kwenye sehemu fulani ya commitment kwenye akili yako haitakuwepo. Kwa sababu kuna maeneo matatu ambayo ni makubwa sana ambayo mentor wangu mimi Yesu Kristo pia alifanya. Anasema ukitaka kufanikiwa mafanikio ya kawaida you be committed. Sawa sawa? Maana unaweka jitihada zako. Ukitaka kufanikiwa mafanikio makubwa kidogo zaidi ya hapa sasa, you have to be committed and you be able to take risk. Uweke jitihada lakini pia uwe tayari kuumia au kupoteza. Lakini ukitaka kupasua kabisa kwenye level nyingine ambayo ni kubwa sana, lazima sasa uwe na vitu vingapi tena? Vitatu. Unakuwa tayari kuweka jitihada, unakuwa tayari kupoteza, na kingine hiki ambacho ndio kina Yesu Kristo na kina Mtume Muhammad walifanya ni kujitoa sadaka. You be able to commit yourself, you be able to take risk, also you be able to sacrifice for what you want. Many people don't sacrifice. Yaani watu wengi hawajitoi sadaka kwa ajili ya kile anachokipenda. Kwamba hello, niko tayari kutembea usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha mke wangu anakula. Niko tayari kutembea usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha familia yangu wanaishi. Niko tayari kutembea usiku na mchana, niko tayari kushinda njaa kuhakikisha watoto wangu wanasoma. Niko tayari kuteseka kivipi na kila aina kuhakikisha kwamba wazazi wangu wanaishi vizuri. Niko tayari kuumia, kuonwa mbaya, kuchukiwa, mpaka nihakikishe vile vitu nilivyovipanga kutimia mwaka huu vinatimia. Tumeweza kuupload video nyingi sana za kuhusu jinsi ya kuweza kuanza, jinsi ya kukuza kile unachokifanya, jinsi ya kuweza kufika mbali na kile unachokifanya. Unaweza ukaingia kule kwenye YouTube channel ya Paul Magola, ukiclick subscribe, video nyingi sana zitatokea, jinsi ya kuanza biashara, jinsi ya kuanza ujasiriamali, jinsi ya kuanza kitu fulani, jinsi ya kukuza kitu fulani. Na if you get any question after listening, please go and listen again, again and again and again. Ukitaka kuhoji, wewe andika comment pale. Please click share if you care.
Mimi naitwa Paul Magola, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume. Kwa mujibu wa muda, nawapenda sana na Mungu awabariki sana na Mungu awabariki ndoto zenu. Asanteni sana.